Tokea tabia ambayo si ya kindugu, si ya Kitanzania, si ya kiungwana. Panapotokea tu amewekeza kama hivi. Mmeona wazo hili alianzisha baba yake, rafiki yake na Mwalimu Nyerere. Naiona familia ya kawaida hapa, na ndugu yangu Daniel amejikusanya, akakopa, akatekeleza mradi, na mradi tunauona. Wanatokea watu hata hawaishi hapa wala hawaguswi na maisha ya Watanzania hawa ambao ndugu Daniel amewatengenezea ajira. Wanapanga fujo zao, wako mbali mbali na nchi yetu, wala hawana mpango wa maendeleo wala maisha ya Mtanzania yeyote. Wanaweka tu kwenye mchoro, mkipita hapo mchome na pale, mchome na pale, mchome na pale. Haya ni mambo ya kukemewa na kila Mtanzania. Lazima unapokuja uwekezaji wa aina hii, lazima tuulinde wote. Ametengeneza ajira, lakini atalipa kodi. Kodi ile itaenda kumtibu mtu hospitalini. Kodi ile itaenda kwenye elimu bila ada ya mtoto yeyote ambaye hana, ataenda kusomea kodi ile mtoto yeyote ambaye hana undugu naye. Hivyo ndivyo uchumi unavyokuwa. Huu utaratibu wa watu kukaa, hawako hata hapa nchini na wala hawana mpango wa kurudi hapa nchini, na wengine wameshapata uraia huko waliko. Wanakupangia kwa group tu la WhatsApp, nenda kachome pale, nenda kachome pale, tufanye na hivi, tufanye na hivi. Wao pale walipo hawataki kuona hata moshi wa kiberiti. Wewe wanakuambia uchome nchi yako, choma na mradi wa wote ulioko karibu, choma na mradi ule, choma na ule. Haya ni mambo yanatakiwa yachukiwe na kila Mtanzania. Yanarudisha nyuma maisha ya Watanzania, yanawapa umaskini wa Tanzania na Tanzania yenyewe. Na ni mawazo tu ya mtu asiyeitakia mema nchi yetu ndio anaweza akafanya. Haya yanatakiwa yawe mambo ya kila Mtanzania kuyakemea na kuyalaani. Mambo ya aina hiyo yanatugharimu maisha, yanatugharimu undugu wetu, yanatugharimu uchumi wa nchi yetu. Nimeona nilisisitize hili la kwamba uwekezaji wa aina hii unapokuja unakuwa na sura ya uwekezaji wa umma. Nimewaambia mara kadhaa hilo kwamba tuheshimu kama tunavyoheshimu sekta ya umma, kwa sababu sekta ya umma inatoa ajira na yeye ametoa ajira. Kuna maisha ya watu yanaendelea ambao sio ndugu zake, kutokana tu na uwekezaji ambao umewekwa hapa Chamwino. Huo uwekezaji sio binafsi, kwa faida zote zinazopatikana kutokana na uwekezaji. Tuendelee kukataa na kulaani wale ambao wanataka kutupeleka kule. Na mimi kwenye haya mambo sitapepesa macho, sitaona haya wala kupunguza sauti ninapoyakemea, kwa sababu najua Watanzania, hili ndio taifa letu, hii ndio nchi yetu, nchi nzuri ambayo Mungu alitupatia. Na hata mkifuatilia wale wawili watatu ambao wanaandika andika vimatusitusi vyao, usipojua unaweza usijue sababu yao ni nini, kwa nini wanaandika hivyo.
Lakini mimi leo nakuambia sababu yake kwa nini wanaandika andika kuhusu mimi, tukana tukana hapa na pale, tukana tukana rais kuhusu hapa na pale. Ni kwa sababu tunawaambia uso kwa macho, sauti iliyoshiba bila kukwepesha, kwamba Watanzania, Mungu ametupa nchi nzuri, hatuna nchi nyingine. Ninyi ambao mmepata nchi nyingine huko, msichome nchi yetu. Na kila Mtanzania anatakiwa awaambie waovu wa aina hiyo kwamba hatuna nchi nyingine. Mungu ametupa nchi nzuri, mtu asitufundishe kuchoma nchi yetu. Mtu asitufundishe kuwasha moto nchi yetu. Na kwamba yeye ana nchi nyingine mbadala na ana maisha kwenye nchi nyingine mbadala. Anatuambia sisi ambao nchi yetu ni hii hii kwamba chomeni pale, chomeni pale, chomeni pale. Haya ni mambo ambayo hayakubaliki. Anakuambia chomeni uwekezaji ule, chomeni na bwawa la umeme. Wao kule walipo umeme haukatiki hata ile kasi ya kufumba macho na kufumbua. Yeye anakuambia uchome na bwawa, anakuambia uchome na reli, choma na mawasiliano. Haya mambo yanatakiwa yalaaniwe na kukataliwa na kila Mtanzania. Na mimi haya nitaendelea kuyasisitiza sababu nina wajibu huo, lakini pia kama Mtanzania natambua hatuna nchi nyingine na Mungu ametupa nchi nzuri, nchi yetu ya Tanzania. Sasa ona huyo mtu mwingine sasa akatukana yeye, akataja hili na hili. Muulize nchi yako wewe ni ipi? Nasema tufanye na hili na hili, nchi yako ni ipi wewe? Unalala tu huko uliko, umekula zako, umeshiba, umeweka na kiyoyozi, unasema na tarehe fulani tunataka kufanya fujo. Fujo hazikubaliki. Fujo hazikubaliki. Ndio, fujo hazikubaliki. Na sisi tutailinda nchi yetu kwa gharama yoyote ile. Fujo hazikubaliki. Ndio. Utatukana, utamaliza matusi, lakini tutabaki na msimamo ule ule. Fujo hazikubaliki. Hatuwezi tukaacha tukakushuhudia hivi unawasha moto nchi yetu. Hatuwezi tukaacha kitu kile. Hatuwezi. Tutailinda nchi yetu kwa gharama yeyote. Sababu Mungu ametupa nchi nzuri. Na Watanzania wote lazima tusimame